Niseme tena, jina langu naitwa Peter Denis Manianguru. Kaka yangu amekuwa akija hapa mara kadhaa, anaitwa Dr. Livingstone Dennis Manianguru, ndio yule mshauri mkuu wa kanisa letu la EAGT. Alipozaliwa yeye nikafuata mimi, na Mungu alitusaidia tukaokoka siku moja mwaka 74. Tukampata Yesu baada ya mateso mengi, baada ya kuonewa na shetani. Shetani alikusudia kuimaliza familia yetu. Najua kaka yangu ameshashuhudia hapa mara kadhaa kabisa kabisa, mapigo ya ajabu. Wachawi hata wale walioanza kujifunza walijifunzia kwenye nyumba yetu, lakini mwisho wa siku tukaibuka kuwa washindi baada ya kumpata Yesu Kristo. Tangu nimempata Yesu mwaka 74 nikiwa darasa la 5. Najua shetani hana aibu, ananyanyasa mpaka na watoto, anaonea mpaka na watu ambao kwa kweli walikuwa sio wa kuonewa, lakini Mungu akatusaidia. Tangu nilipompata Yesu, tangu nilipookoka, nikajua nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu, nikajua uwezo ulio ndani ya jina la Yesu. Tangu wakati huo sijajuta kuokoka, sijajuta kuokoka mpaka leo, miaka mingi. Neema ya Mungu ya wito nimeipata mwaka 81, nikaanza kuchunga kanisa kule Mazae Mpwapwa, na baadaye mwaka 85 aliyekuwa katibu wetu mkuu Malki Muhina akaniomba anipeleke Bagamoyo baada ya kupata maombi kutoka kwa OCD, mkuu wa polisi wa wilaya ya Bagamoyo aliyekuwa anaitwa Alfred Ngoso. Akasema nitafutie mtu ambaye anaweza kuishi Bagamoyo, mtumishi wa Mungu, tufanye kazi pamoja naye. Baada ya kukutana na usumbufu mkubwa kwa mtu ambaye alikuwa anapendelea sana watumishi wengine kuliko aliyekuwa askofu wetu mkuu Moses Kulola. Alikuwa akisikia hilo jina la mzee ni kama anataka kutapika huyo jamaa, na OCD alikuwa anasali hapo. Sasa akasema, kwa nini unamkasirikia mtumishi wa Mungu? Tunataka aje ang'oe vibwengo, ang'oe madudu hapa na watu waokoke. Alipoona ni kama hasomeki, hamwangalii sura, basi akaondoka kwenye kanisa lake yeye na nyumba yake, akamuomba katibu mkuu amletee mtu. Na mimi nilipoambiwa unapelekwa Bagamoyo, nikasema hapa ndipo penyewe. Kwa hiyo tangu 85 Januari nilikuwepo Bagamoyo mpaka 91 mwishoni mwezi wa 12, Mungu aliponihamishia tena Morogoro. Haleluya, haleluya! Siku zote nimeona uzao wa washindi unaendelea kuwa washindi daima. Yaani hakuna wakati mtu ambaye kazaliwa kuwa mshindi akashindwa. Kazaliwa kuwa mshindi Na anajijua kuwa ni mshindi halafu akashindwa, na anaishi maisha ya ushindi halafu akashindwa. Hapana. Nami naona kuna mishindi mingi iko hapa, mijitu mishindi ambayo ina ushindi, ina asili ya kushinda. Vinywani wanaongea vitu tofauti na ukweli uliomo ndani ya mioyo yao. Mungu wa mbinguni akubariki. Hebu inuka kidogo. Baba Mungu mtakatifu, huu ni wakati wako umenipa, nisaidie kunena siri ya ufalme wako. Roho wako Mtakatifu anitie nguvu asubuhi hii kwa namna ya ajabu ya kipekee. Sauti yako isikike ndani ya moyo wa mtu huyu aliye mahali hapa. Roho wako Mtakatifu atawale na kutamalaki. Unitie nguvu mara hii na kuhuisha nafsi ya mjoli wako sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Kuna watu wana somo hili linaitwa somo, lakini unajua kila mtu na namna yake. Mimi nahitaji wakati mwingine mahubiri, kwa sababu unaweza ukashangaa nikawa siendi na mtiririko wa iliyomo humu, lakini kuna kitu nataka mtu akijue, akijue kwa undani, kwa mtiririko anaotaka. Lakini mimi nataka niende kwa namna vile ambavyo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, katika kitabu cha Warumi sura ya 8, sura ya 8 mstari ule wa 38. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 38. Sikiliza, Paulo anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo, Yesu Bwana wetu. Kwa maana nimekwisha kujua. Ukisikia mtu anasema ameshajua, maana yake alikuwa hajui. Kama mtu ameshaelewa, ufahamu umefunguka fu. Nilifikiri Tunduma ya aina fulani, kumbe nimeiona ya aina fulani. Nilifikiri shetani ana nguvu. Wakati mwingine mpaka nikathubutu kumtia moyo Nimekwisha kujua. Haleluya! Kabla ya kusema neno hilo, Paulo katika sura ya 7 mstari wa 24, Paulo anapaza sauti wakati ajui, anasema ole wangu, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kuna nguvu inanisukuma kwenda mahali nisipotaka. Kuna nguvu inanipelekesha kufanya nisivyotakiwa, na nikifanya yale nisiyotaka, na ikiri ile sheria ni njema. Yaani najipongeza baadaye, kwa kweli japokuwa ni mabaya, lakini angalau mwili wangu umeburudika. Lakini nimefaidi nani? Kwani aliniona? Lakini nikitoka nasikia maumivu. Hey, umefanya dhambi, umetoka kufanya dhambi, wewe ni mzambi, kwako ni jehanamu. Aya, tena tena linakuja tena hili. Kesho tena anajaribu kujizuia, anajaribu kuacha kwenda kwenye njia zisizofaa, anashangaa nguvu ya mauti, nguvu ya mwili. Na Paulo anasema kwa kitabu cha Wagalatia, anasema hizi zimepingana, zimeshindana, hata hamwezi kutaka kufanya mnayotaka. Na sura ya 7 analia Paulo, anasema ole, na asemi ole wa mtu mwingine, anasema ole wa nani? Ole wangu nani? Alikuwa anasema juu ya wewe au juu ya yeye? Yaani Paulo anasema mwili umenishinda, kuna nguvu inanisukuma kufanya nisiyoyataka, kuna nguvu inanisukuma kuelekea jehanamu, kuna nguvu inanisukuma kuonyesha kwamba mimi ni wa kushindwa. Lakini katika sura ya 8, haleluya, katika sura ya 8 kuanzia mstari tu wa kwanza anasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo Bwana Yesu, ambaye kwa nguvu ya uweza ulio ndani yake ameninua kutoka kwenye hali ya unyonge, ameniweka kwenye kiwango cha kushinda, kwenye kiwango cha kushinda. Ndio mstari huo tuliousoma sasa unasema, kwa maana nimekwisha kujua. Kama ulikuwa hujui, ndio maana unashindwa. Kuna watu wanashindwa kwa sababu wanajiona wenyewe ni dhaifu. Wanajiona, na wengine wanatiana moyo kabisa. Hey, hata Paulo mwenyewe alisema mwili unashinda watu. Jipe moyo mpendwa, utashinda. Jipe moyo tu, endelea tena. Hey, kidogo mwili unakuwa lakini Mungu ni wa ajabu. Haleluya. Kuna watu ambao tunaweza kuwasoma ambao kabla ya kukutana na watu wa kuvunja moyo, kabla ya kukutana na watu waliokatisha tamaa, wao wenyewe walipopata mafuta ya Roho Mtakatifu yaliposhuka juu yao, wakasimama kwa ujasiri, wakaleta maamuzi, wakaleta solution juu ya mateso ya watu. Na mtu mmoja mashuhuri sana tunamsoma, anaitwa Daudi. Kabla ya kukutana na wavunja moyo, saa ilipofika ya yeye kupandishwa kwenye nafasi ya juu, wala hakuwepo nyumbani. Daudi hata hesabu ya watu wa nyumbani ni kama walikuwa wamemtoa nje. Samueli amepewa ujumbe na Mungu na kusema, najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme. Jaza pembe yako mafuta, nenda mpaka kwenye nyumba ya Yese. Huko kuna mtu nimejipatia miongoni mwa watoto wa Yese, awe mfalme, awe mfalme. Na kama una ufalme ndani, hata kama haujawa dhahiri kwa watu, Mungu anaanza kuweka ufalme ndani. Ukiweka ufalme ndani, unakuwa na mamlaka ndani, unakuwa na amri ndani, unakuwa na maelekezo ndani. Kutoka ndani kuna maelekezo yanayokuelekeza yale ya kupasayo kufanya kama mfalme, hata kama bado watu hawakutambui. Ndio maana alipopakwa mafuta Daudi baadaye, wakati wale wengine waliojipendekeza wakaonekana ndio wenyewe, muonekano unaonekana. Na sisi tunapenda kweli kuangalia watu kwa uso, tunapenda kuangalia watu muonekano, ile personality ya mtu, namna anavyoonekana, tunasema nam, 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 huyu bila shaka huyu ndio mwenyewe, huyu ndio bilionea, huyu anaweza akakumbe mgonjwa, kumbe hoi. Samueli akafika kwenye nyumba. Tunasoma maandiko kwenye Samueli wa kwanza, tunaona sura ile ya 16 ya Samueli wa kwanza, tunaona taarifa, anaita watoto wote wakapita. Bila shaka ni hili lilipokuwa linaonekana, bila shaka huyu ndio mfalme. Alipofika sasa, wala huyu sio mwenyewe. Mungu anamwambia usimtazame kwa uso wake, kwa sababu mimi sitazami sura kama mtu. Akaja mwingine, akaja mwingine, mwisho wakaisha wale waliotumainiwa. Mpaka mzee Samueli anasema sasa hakuna, huna mtoto mwingine, huna mtoto mwingine. Inawezekana na wewe uliambiwa hayupo. Je, huyu hayupo? Kuna mtu mwingine hayupo? Na huenda kuna watu walisema hayupo kutokana na hali yako uliyokuwa nayo, au kutokana na hali yako ulio nayo sasa, ukaonekana haupo. Mungu ni wa ajabu. Mzee Yese akasema, kuna kamoja kamebakia huko kanachunga kondoo. Mzee Samueli kwa kuonyesha msisitizo akasema hatukai mpaka aje, mlete haraka. We mzee yule ndevu zinaning'inia mpaka hapa. Wakaenda kumwita Daudi. Yule alionekana amedharauliwa. Alipofika Daudi, ninachosema hapa, Daudi kufika tu pembe ikakubali, huyu mtawase awe mfalme. Wakamja akamweka mafuta, akamwambia, tazama, Bwana amekutia mafuta uwe mtumishi wake, uwe mfalme. Maneno hayo ni makubwa, lakini unajua aliyepakwa mafuta haanzi kudai nafasi. Haleluya. Kuna wengine leo akiambiwa tu, wewe kuanzia leo ni fulani, kiti changu kiko wapi? Nitafutieni mahali pa kukaa. Daudi alipomaliza tu huyo akakimbia kwenda kumalizia kazi yake ya kuchunga, wala haulizii sasa siti yangu ni wapi? Sasa kama mimi ni mfalme, kwa nini msimtoe yule Sauli akae huko, mimi nikakae? Saa Mungu mafuta. Na mimi naamini, ninavyoamini mimi, nisikilize vizuri, ninavyoamini tangu alipowekewa mafuta na kupakwa mafuta ya Roho wa Mungu juu yake, ndio nguvu ya kuwa simba ikapatikana. Alipotoka pale kwenda kuchunga, Akakutana na simba, anataka kuharibu, kuua. Sasa nguvu iko ndani. Baada ya mafuta kuna nguvu ndani. Akamshughulikia simba, akamuua. Siku nyingine akatokea dubu, akamshambulia, akamkamata, akamuua. Tunaona anajitia moyo yeye. Inawezekana bila nguvu hiyo angekimbia. Kuna nguvu imo ndani. Kuna visimba vidogo vidogo unavyokutana navyo. Kuna vidude vinakuja vidogo vidogo vikamshambulia. Kwa neno la Bwana akavishinda. Katika sura ya 17 ya Samueli wa kwanza, naenda tu hapo uweze kuona kwa sababu na maandiko mengi. Kwenye hiyo sura ya 17 tunaona kimbembe sasa. Daudi anatumwa baada ya roho mbaya kumwingia Sauli. Biblia inasema roho mbaya kutoka wapi? Kutoka wapi? Ikamwingia nani? Sauli. Kasi. Kila wakati. Kuna watu wana maroho mabaya hata hawana sababu ya kukasirika, habari ya kuchukia, hawana sababu, anasikia tu, anasikia makemeo kemeo. Ndugu, usio na kemea kemea ovyo. Jifunze kutumia kinywa chako kwa uongozi wa Roho wa Bwana. Kila wakati nasema sisi watakatifu wa Mungu aliye hai tuna vitu vikubwa ndani yetu, hatupaswi kulopoka lopoka ovyo. Sio siri, wote tunajua yaliyotokea katika sura ya 17. Baadaye tunaona Sauli anashindwa kabisa na Goliati. Daudi anakuja kuleta bis, FBS, anakuta wale waliotarajiwa mwanzoni wanavyokimbia chini ya mapango, lakini Daudi kwa jina la Bwana akamshinda nani? Akamshinda nani? Akamshinda nani? Alijaribu kutishwa na kaka yake, kaka yake akashindwa. Ajaribu kutishwa na Sauli mwenyewe, Sauli akasema wewe huwezi. Nani waliwahi kukuambia huwezi? Kuna mtu ambaye aliwahi kuambia hawezi? Kuna mtu aliwahi kuambiwa hawezi? Kama uliwahi kuambiwa na mtu yoyote wewe huwezi, nyosha mkono juu. Kuna mtu unataka nini? Unataka kufanya nini? Wewe huwezi. Kuna watu wanaweza kusema, lakini kuna sauti zinaweza kusema ndani yako kwamba huwezi. Huwezi. Lakini washindi hawashindwi na kelele, wanaliangalia neno la Mungu linavyosema. Wanaangalia Mungu anasema nini. Mungu anasema nini? Daudi akasimama akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Mimi mtumishi wako naenda kumwangamiza Goliati. Bwana alikuwa pamoja nami, alinipigania kwa simba, kwa dubu nilimpiga. Sasa Sauli anamtazama Daudi, kimo chake na vile anavyosema ni kama haingii kwenye nini? Kwenye akili. Mtu wa kimo hiki anaweza kuwa simba? Anajua simba akiwa na njaa, anajua tena anaenda kumnyang'anya, anamnyang'anya mnofu, ameshika namna hii, anaweza kabisa. Huyu mtoto huwezi. Sauli anamwambia huwezi. Daudi anasema asizimie mtu. Lakini nataka nione sura ya 30 ya kitabu cha Samuel wa kwanza. Sikiliza, huyu aliyemshinda Goliati, huyu aliyemshinda dubu, huyu aliyemshinda simba anakutana na jaribu. Samuel wa kwanza sura ya 30.
Unaweza kusoma mstari wa kwanza? Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza sura ya 30.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklaga siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklaga, nao wameupiga Siklaga na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua mateka zao. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua mateka zao.
Wakawachukua wakaenda zao, wamebeba mateka.
Wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, waume kwa wake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Basi kwanza hapo. Sikiliza, Daudi na mashujaa wengine. Daudi wakati huu keshamtia adabu Goliati. Daudi wakati huu keshakuwa shujaa wa vita. Daudi wakati huu keshaona nguvu ya Mungu inayotembea juu yake. Daudi yuko na watu wake wakati Sauli alipokuwa kinyume naye. Biblia inasema mji waliotoka walienda mashujaa kupigana huko, maadui wakafanya ujanja, wakawazunguluka, wakaja wakapiga kwenye mji wake Daudi. Hao Siklag, hapo Siklag. Wakapiga, wakachukua wake zao, wakateka watoto wao, wakateka mali zao, mji wote wakauchoma moto. Kila mahali majivu tu, mioshi inamalizikia. Daudi anakuja na wenzie. Biblia inasema walipofika hapo, kuna wakati unakutana na mazingira, unakutana na maeneo, nguvu yako inaondoka, unakosa nguvu. Biblia inasema Daudi pamoja na wale mashujaa aliokuwa nao wakalia sana. Unajua kwenye kilio umewahi kuona kwenye msiba watu wanavyolia kwa kukata tamaa? Unasikia wengine wanasema tumaini langu limeisha, nimeumbuka mwenzenu. Ukisikiliza wanaolia kwenye msiba utaona wengine ndio unaona kumbe matumaini yake yote ndio alikuwa kwa huyu. Wale wabaya wanaanza kupata nguvu za amekoma, amekoma. Wanaanza kusema kwa kimya kimya, kakoma. Ndio kumbe tegemeo lake lote lilikuwa kwa huyu. Jamani mwenzenu, matumaini yangu huyu ndio alikuwa ananitunza, huyu ndio alikuwa ananipa hela ya kula. Jamani, uso wangu wote unavyoniona mimi, hata kujiremba huku kote ni huyu jamani, bila huyu mie. Kwa nini tunalopokaga maneno ya kukata tamaa? Haya ni maneno ambayo Daudi alisema na wenzie. Wakasema hata wake zetu wamechukuliwa, watoto hawapo, hatuna matumaini tena. Itakuwaje mji umeisha? Kila mahali harufu mbaya. Shida ni shida ni shida. Sikiliza, Daudi Wakati analia mpaka wakakosa nguvu tena. Sikiliza maneno aliyokuwa anasikia. Mstari wa 8. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Yaani hao wanaolia baada ya kuishiwa nguvu, kwanza ile jamaa ile lililotupeleka kule kushinda kule maadui, kumbe hata na lenyewe halina nguvu. Tupige kwa mawe, tupige kwa mawe. Akaanza kuona mipango ya kuanza kubeba nini, wamuue mwenzao. Nasema hivi, kwenye kukata tamaa mtajikuta mnaanza kupigana wenyewe. Kwenye kuchoka, ukiungana na walioshindwa, ukiungana na waliochoka, ukiungana na waliosarenda, watageuka, watakupiga wewe mwingine. Waambie jirani yako, hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa. Daudi aliposikia hiyo sentensi, sio sauti hiyo ndio iliyomuibua, lakini aliposikia sauti hiyo, sikiliza mstari unaofuata pale. Lakini Daudi, mstari huo, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi ghafla akanyamaza, halii tena. Akasema hapana, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai. Bwana Mungu anatupa nafasi, tunaenda kushinda sasa hivi, tunarudisha mali zetu, tunarudisha watoto wetu, tunapata ushindi leo, ushindi leo. Hey, wale waliokuwa wanalia wanaotaka kubeba mawe wakatupa mawe, wakainuka. Sasa mzee ameinuka, anasemaje? Kaacha kukata tamaa, anasemaje? Simameni. Wakainuka. Wale waliokuwa wananyong'onyea wakainuka. Nataka nikwambie kuna watu waliosinyaa wakiona kuna mtia moyo, wakiona kuna mtu aliyeibuka anayejua yuko Mungu juu yake, mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Kila aliye dhaifu atainuka. Niliona siku moja, nisikilize kwa makini. Niliona siku moja pale Morogoro, niliona siku moja wakati natembea asubuhi naenda kwenye shughuli fulani, miaka ile mapema mapema tu tunaanzisha kanisa, wala halijawa kubwa, bado dogo, lilikuwa la matofali tu, matofali mabichi. Nikawa natembea pale jirani na soko kubwa la Morogoro. Wakati nafika pale, kuna barabara kubwa inayokwenda mjini na kuna barabara hiyo hiyo inakuelekea SUA kwenda chuo kikuu cha Sokoine. Nikawa napita jirani na soko, nikasikia kuna mtu anasema kwa sauti ya kejeli, anasema hakuna cha Yesu, hakuna cha nini. Nikafikiri labda kuna chizi. Nikaona watu wamejaa jaa kidogo, nikataka kuendelea kupita, nikasema hakuna cha Yesu, hakuna cha nini. Huyu chizi wa leo kamuinukiaje Yesu? Ngoja nione chizi gani leo ana usongo na Yesu tu. Kweli nikakuta kumbe si mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji amejaza madawa pale lundo. Sasa kuna mpendwa mmoja alikuwa na Biblia ndogo, Agano Jipya, CGM. CGM mmoja kashika Biblia yake ndogo, anatangaza Yesu anaokoa, Yesu ni mwamba sokoni, anaweza kuokoa. Kumbe kama siku tatu hivi zilizopita kuna mtu mmoja alipita pale, sijui akamchokoza nini yule mganga. Mganga yule alikuwa na kitu kama pump. Alikuwa na kitu kama pump. Wakakorofisha.
Alafu akamwambia sasa nitakukomesha. Akachukua pampu akaanza fyu fyu, tumbo la yule aliyemkorofisha mganga likaanza kupanua fyu fyu fyu. Akaanza kuomba msamaha, samahani. Sasa mganga huyo huyo ndio yule jamaa alipokuwa anahubiri akamwambia njoo, njoo. Kijana yule mpendwa kwenye kanisa lingine la kiroho, unasemaje? Mimi nasema aliyekupa kibali cha kuhubiri hapa nani? Anasema, Marko 16:15 nasema enendeni ulimwenguni mote kwa mujibu wa neno la Mungu, ndio maana nahubiri. Kaambia sasa mimi mganga nasema hakuna cha Yesu. Anasema Yesu si lolote, si chochote. Kama wewe una nguvu zaidi ya mganga huyu, ingia kwenye kapu. Kuna kapu mganga alikuja nalo, alikuwa ndo amejaza yale madawa, sasa ameamwaga chini, kapu limebakia empty. Kwa hiyo anamwambia yule kijana aingie kwenye. Wakati ule kulikuwa na mchezo fulani kwenye runinga, kama mnakumbuka habari za kina Pastor Weaver sijui na kina Pastor sijui nani. Kuna mwingine aliingizwa kwenye kichupa sijui kule Nigeria, akawa kwenye kichupa anarukaruka hivi na waganga wa kienyeji wachawi. Sasa kile kichupa kuna miti imefungwa kama miti, kama kuni. Kimshingo cha chupa chembamba, chini huko imejifunga, juu shingo chembamba. Kaingizaje yule kijana? Nakwambia jamaa akamwambia, nitakuonyesha kilichofanya miti ile ikae pale, na wewe nitakuingiza kwenye chupa moja, alafu tutaenda nao kuwaonyesha wengine wenye ngebe ngebe kama zako. Sasa yule kijana mpendwa kabakia kumtetea Yesu, amtetei kuingia kwenye kapu, hataki kuingia. Kashika agano lake jipya. Sasa mimi nilipofika pale nikaangalia huyu anatamba juu ya Yesu nini? Kumbe ni mganga. Akarudia tena pale, mimi nasema hakuna cha Yesu, Yesu si lolote wala kama Yesu wako mwamba, ingia kwenye kapu hili. Nikasikia chaza inapanda kwenye mwili. Unasikia vitu vina mitambo ndani ya mroho ina saa ikifika nataka kumtetea Yesu, usifanye ajizi. Ni wakati wa kuonyesha Yesu ni mwamba kuliko kitu chochote. Ni wakati wa kuonyesha Yesu ni mwamba kuliko chochote. Nikamkonyeza yule mganga kwa mkono. Mganga akajua amepata mteja, akasogea. Sasa, nikusaidie ugonjwa gani, una shida? Nikamwambia, mimi nauliza haya maneno ninayomwambia huyu bwana mdogo, unamaanisha kwamba wewe kapu lako lina nguvu kuliko Yesu au ni utani tu? Shida yako nini? Ananiuliza sasa. Ndio hilo, mimi nilikuwa napita huko, nasikia tena unarudia, hata hapa umerudia. Hakuna cha Yesu, hakuna cha nini. Kama Yesu wako mwamba, ingia kwenye kapu. Nikamwambia sizungumzi habari ya ukijana, nataka hayo maneno uliyosema, unamaanisha kapu hili lina nguvu kuliko Yesu? Mmoja kwenye ule mkutano akasema, mlokole mwingine huyo. Oh, huyu naye ni mwenzie. Sasa, akachachamaa mganga, nasema hakuna cha Yesu, hakuna cha nini. Kama Yesu wako mwamba, ingia kwenye kapu. We! Nikashika kapu nataka kurukia hivi miguu miwili. Akasema ngoja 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 ngoja. Naambia fainali yako wewe ni kapo, sio kitu kingine. Fainali ni kapo. Sasa subiri subiri kidogo. Akachukua dawa moja, akapasua chupa moja, akawa anapuliza pale, anarusha anarusha, dawa zao. Watu waliacha biashara sokoni, soko kubwa lile la Morogoro, sio hili jipya, la zamani.
Watu wakatoka, hawakuacha hata mtu wa kumsimamia biashara yake. Kila mtu wako, wengine wamewabeba kwenye mabega. Wengine waniangalia kwa huruma, mama, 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 mtoto wa watu huyu, kijana wa watu huyu. Pasua chupa ya kwanza, pasua chupa ya pili. Mimi unajua saa inafika unasikia kimuemue, sijui kinini ndani, raha, unataka kuona unavyotamba katika ulimwengu wa roho, kushindana na adui aliyeshindwa na Yesu zamani. Haleluya! Adui mwenzie, nimeshajua, nimekwisha kujua. Haleluya! Kuna wangapi wameshajua hapa? Wameshajua hapa kwamba Yesu hashindwi na jaribu lolote, kwamba Yesu hashindwi na mtihani wowote, kwamba Yesu anaweza kufanikisha yale unayohitaji, kwamba Yesu yuko pamoja nawe, kwamba Yesu atakupigania hata mahali pa wachawi, wajae wachawi kijiji chote, utatoka umeibuka mshindi. Wangapi wanajua hilo? Kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, iwe kwako. Pokea ushindi, pokea uzima, pokea afya. Haleluya! Paulo alisema nimekwisha kujua. Ukishampata aliyekwisha kujua, atakuwa anakucheka tu wewe mwenyewe unavyomfanyia vituko. Anamwangalia mchawi, anasubiri tu uone kindumbwe ndumbwe cha Mungu wangu, sasa hivi atakushughulikia. Jua hivyo, wana wa Mungu wa hapa, wa hapa Tunduma, hapa hapa Town Center, hapa. Jua, fungua ufahamu, elewa kwamba Yesu hashindi chochote. Akapasua chupa ya tatu, huko anasema dunga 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 dunga. Mimi natikisa tungu, nasubiri kuingia kwenye kapu, ruksa ya kuingia kwenye kapu. Watu wamejaa. Ndugu jamani, kuna watu wanaalikwa bila speaker. Na usikie fanya soko kubwa, soko ambalo linawafanya biashara wakubwa wa soko lile. Morogoro inalitegemea lile nacho, na wale wanunuzi wa bidhaa walijaa mkutano usio wa kawaida. Hey. Nikaona ni kama mtu akinitazama hivi uso anaona bado ni gumegume. Sina chembe ya wasiwasi, sina chembe ya woga. Babu zake Bagamoyo ameshakuisha, atakuwa yeye kapo ambalo bibi mzaa mama marehemu bibi mzaa baba alikuwa anashona ukindu, anashona mikapo vya ukindu. Kapo ukindu umshinda Yesu, jina name above all names, ni jina linalopita majina yote. Unashindwa na ukindu. Subiri bwana, nilipotaka kusogeza, ngoja ngoja, wewe subiri tu, wewe subiri tu. Kumbe sijui wamempigia simu bosi wake. Mimi nilikuwa nafikiri bosi ndio yeye. Kidogo nikaona kijamaa short chases kafupi fupi namna kana kuja kameshika briefcase. Usitishwe na ufupi wa mtu, usitishwe na manyaunyau aliyoyashika mkononi. Haleluya! Haleluya! Ah! Akaza profesa, profesa, profesa. Alafu namwambia yule bwana mdogo, vipi? Huyu hapa bwana. Naona sauti ya unyonge imeanza kuingia. Huyu hapa bwana. Nani? Hata si huyu. Shida yake nini? Anasema eti yeye Yesu wake anaweza hata akaingia kwenye kapo la profesa na asipate tatizo lolote. Kale kajamaa kafupi kakanitazama kwa dharau. Kana unaona.
Hoi! Na mimi nimeinua uso natazama juu angani, lakini kwa hapa namtazama kwa chati kabisa hivi. Huyu ndio alivyosema. Alafu kasema huyu bwana mdogo sana kwangu mimi, leo huyu atakuwa mfano wa kuigwa. Kuna maneno ukisikia, hey, kama ndani unafanana na Daudi. Daudi saa ile alipofezeheshwa mimi nikawa nimetulia tu. Huyu leo atakuwa mfano. Haya, mfano gani? Akatoa hela pale. Hebu njoo njoo moja. Wakaja vijana pale. Hebu lete unga. No. Ikaja unga kama kilo 10 hivi. Kilo 10 unga wa kawaida. Akaanza kutengeneza ulingo. Duara. Watu wakigona unga, unga unagusa, unga unga unga. Akatuzungushia ndani juu. Tumebakia mimi na yule bwana mdogo aliye na gano lake jipya. Sasa hivi na yeye amechangamka, sio mchezo, hamtuwezi. Yule kijana akawa hamtuwezi. Tuna Yesu. Alikuwa amenyamaza, sasa akampata wa kumtia moyo. Hamtuwezi. Na mimi nikafurahi kweli, kijana nguvu imemrudia. Tunaweza kuingia kwenye kapo, msitufanye lolote. Sasa tunaweza. Mbona mwanzoni ulikuwa uwezi? Lakini moyoni nikasema katiwa nguvu mpendo. Usiwaache mpendwa ananyong'onyea, anakutana na jambo na wewe unamtetea Yesu wako. Unasema jamaa kabanwa pale. Ay, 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 ay. Wapendwa, unaanza kuwapiga jamaa kabanwa na mchawi huku, hana hapumui. Ui, jamaa atakufa huyu leo. Wewe mwenzie, wewe ndugu yake katika Bwana, anayetukana ni Yesu, na wewe unasubaa nini? Luka, simama kwenye nafasi, linua jina la Yesu. Halafu utaona mwenzio anatiwa moyo, anaanza kuinuka. Halafu mnashangaa mko watu wawili, halafu na malaika walioko hapo lundo. Sio mchezo, sio mchezo. Yule jamaa baada akachukua moto, akawasha kibiriti. Halafu kuna karatasi fulani akazichukua akaziweka pale chini ya kikapu. Halafu akachukua kamba fulani akaizungurusha juu ya kapu lile. Mimi naitazama tu, nasema kamba ikigeuka kuwa nyoka, Biblia inasema Mungu amemseta shetani chini ya miguu yetu. Sio taratibu, upesi. Yaani nikiona tu nyoka, kichwa cha kwangu, nataka nimkanyage kichwani. Sasa wakati yule anaendelea kufanya hivi, kuna mzee mmoja kwenye lile kutano, maana watu sasa wamekuwa wengi mpaka anasukumana, anaogopa kugusa unga. Bwana wewe sogea. Mzee mmoja nikaona kapenya mpaka kafika pale akaniita. Angalia hivi, mpendwa huyu katika Bwana au vipi? Nikamwambia nini? Sasa mpendwa mwingine anataka kunitia moyo nini? Nikasogea. Nikamwambia shida yako nini mzee? Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ndiye alinipa siri hiyo ya huyu aliyepulizwa na pampu. Tumbo. Mganga mbaya huyu, mganga mbaya huyu. Mwenzio juzi alitaka kupasuka tumbo. Mwanangu acha, mwanangu ushindana na huyu atakumaliza kabisa. Huna sera wewe, kaa pembeni. Haleluya! Kaa pembeni. Mtu asikubabaishe, mtu asikutishe, mazingira asikubabaishe, mazingira asikutishe. Ah! Alikuwa ananisimulia baba yenu. Nikasema wewe vile vile, yani yale yaliyonikuta mimi. Yani anasema tumeng'oa watu hapa. Na mimi nilianza na kadude Kadude ambako watu wanaona aibu kuingia. Leo hii tunaendelea kusogea. Tumeshanunua viwanja nafikiri karibia 6 kama sio 7. Tumeshanunua nyumba za watu ambazo sasa hivi ziko nyumba zilizosimama karibia nyumba 3 hivi. Nyumba 3 4. Nyumba 3 4. Na bado na viwanja vingine acha. Kuna kingine kwa kiwanja tu tumeshanunua. Tunaendelea. Hao walikuwa wanatubeza. Hawawezi. Hawa maskini. Leo wanasema kanisa la matajiri, mafrimasoni hao. Migari imejaa uwanjani mpaka wengine wanakosa mahali pa kupaki, wanapaki nje ya ukuta, fence ya kanisa. Sasa hawa watu walikuwa hata baskeli hawana. Ni wachawi hawa. Badilisha usemi. Sema lugha ile ile ya mchungaji. Tunaweza. Tunaweza. Tutafika kule. Tutaenda kule. Naona maono ya gorofa. Tutajenga gorofa. Gorofa litakuwa kubwa. Yani usiseme mimi siwezi. Mungu yeye ni limited. Ni zaidi ya hawala haishiwi. Haishiwi. Aliposhazungusha, kumalizia. Alipokwisha kumalizia kuzungusha, akachukua kitu fulani kwenye briefcase kama kiredio, lakini sio redio ya kawaida. Kule kwetu wanaita tunguli. Mnafahamu tunguli? Mnajua matunguli? Nyie mnajua huku? Wengine hawajui. Akaliweka sikioni. Kumbe ni mtandao wao. Dunga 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 dunga. Dunga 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 dunga. Profesa dunga dunga dunga. Kimya. Nikaanza kumsanifu. Nikamwambia muulize vizuri kwamba leo kuna nini hapa uwanjani. Mliozoea kuwatania leo hawapo. Mmetania sura ambazo hazitaniwi. Mmemtania Yesu asiyetaniwaga. Mmembeza asiyebezeka. Haleluya! Na yule yuko ndani yako, yuko ndani yako, hawatakuweza, hawatakushinda. Yaani unajua nilikuwa nacheka leo hapo kwenye kiti. Kwaya zilipokuwa zinaimba, kwaya ya kwanza ilitoa ujumbe. Ikasema yenyewe ni jeshi. Iliposema ni jeshi, ikaja nyingine ya pili. Ikaeleza kwamba usiwe na wasiwasi, nyinyi mna nguvu, tunaweza. Wakaja wengine wakaeleza, wakasema sisi ni mashujaa katika Bwana. Wakazungumza, akasema hey, hey, wengine wakaja wakasema tunalinga ndani ya Yesu. Yaani kila mmoja na ujumbe alikuwa ameutoa. Ndivyo unapaswa uwe hivyo ndani. Nilipoona jamani, dunga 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 dunga, muulize vizuri, uliza vizuri hiyo. Nilipoona anashuka, anaanza kushusha, anaingiza kwenye briefcase, akachomoa gazeti, tena gazeti la Uhuru bwana, akafunika briefcase, akaanza kusoma gazeti la Uhuru. Sasa wengine gazeti na lenyewe ni tunguli au nini? Nilipoanza kuona hamnazo, nikalidaka kapu, nikataka kuliingia, maana shida yangu ni kuingia kwenye kapo. Ndio yule jamaa akasema, bwana sikiliza, sikiliza ndugu. Sasa hapo heshima imekuja. Sikiliza bwana, hata mimi na kibali halali cha serikali, nimeruhusiwa kuuza madawa. Aliyekwambia hujaruhusiwa nani? Na mimi nimeruhusiwa kuhubiri Injili. Yeye anasema sio.
Tusiharibiane kazi zetu bwana. Anasema hivyo. Nikaona jamaa wote kwenye mkutano wakasema maana wao walitaka kushuhudia kimbembe kinatokea. Kuna mtu anaibuka hana mguu mmoja. Kuna mtu anaibuka hana kichwa. Wakaona ngoma sasa imeharibika. Jamaa wakasema ah. Wachache wakapiga kelele wakasema madawa nyanya hayo. Sasa waliposema hivyo, nikaona yeye baada ya kuwajibu sio kweli, kainama tu, hajitetei tena. Mmoja siji mpendwa yule akaibua kundi zima, wakaanza Yesu, Yesu, Yesu. We bwana, hata wale watoto wa mjakazi ndugu Yesu akashangiliwa, Yesu, Yesu. Haleluya! Nikageuka kumtazama yule, nikamwambia nina uwezo wa kusema neno juu yako, na ikatokea sasa hivi. Lakini Mungu anasema usihukumu, msije mkahukumiwa. Kuanzia leo, mdomo juu ya Yesu kumtaja vibaya, wewe humjui, mimi namjua, mimi namjua. Humjui Yesu. Tania wengine, chezea wengine, lakini sio jina la Yesu. Unasikia? Kainama, kainama. Nikapiga bauta. Naondoka pale na natembea na kwambia Yesu, Yesu. Hey. Yesu alifanya mambo ya ajabu. Daudi alipojua kwamba kumbe kukata tamaa kunamsaidia adui, kukata tamaa kunaleta hata wapendwa wangu kutaka kuniua. Kukata tamaa sio tu kuna kuua wewe tu, kunaua na wengine. Hata ikitokeaje. Paulo anasema nimekwisha kujua wala mauti wala wenye mamlaka wala kitu chochote hakitaweza kamwe kututenga na upendo wa Kristo. Upendo, ile love. Tusimame.